Leo ilikuwa ni siku ambapo Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Kagera lilikutanika katika mkoa kwa maana ya ofisi za mkoa za baraza hili, ambapo kikao kizuri kabisa cha mwanzo mpya kilikuwa kinafanyika chini ya uwenyekiti wa Nabii King James. Na baada ya kikao kuna watumishi wa Mungu, mitume na manabii ambao walihudhuria katika kikao hicho, wakiwakilisha mitume na manabii wote wa mkoa wa Kagera. Tunataka tupate mawili matatu kutoka kwa viongozi. Mwenyekiti ataongea baadaye kidogo, lakini hapa kuna katibu wa mkoa wa Baraza la Mitume na Manabii atakuwa nayo ya kusema. Naam. Katibu wa mkoa wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania mkoa wa Kagera, wewe umepata nafasi ya kuwa katibu wa mkoa wa baraza. Nini Watanzania watarajie kutoka kwa mitume na manabii kwa mkoa wa Kagera? Karibu.
Ya, asante ndugu msemaji, nachukua nafasi hii kwanza, nashukuru kabisa kwa ajili ya hii nafasi. Sisi kama Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Kagera, kuhusiana na hiki chombo cha mitume na manabii tumejipanga vizuri, tarajieni mambo mema, tutafikia watu katika maeneo yao, na zaidi sana tunahitaji kuinua mitume wadogo wadogo ambao wako viwango vya chini, ambao wamekataliwa. Hiki chombo kitawasapoti sana, ambao pia hawajasajili huduma zao, pia chombo hiki kitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwa ufupi, mambo yamekuwa mazuri na ndio hatua hii ambayo tumefika nayo kwa sasa.
Asante. Baada ya kusema hayo, nadhani yatakuwa yameeleweka. Jina lako ni nani na unatoka katika huduma gani?
Jina langu naitwa Abigail DP, Prophetess Abigail DP kutoka katika huduma ya The New Covenant Church mji wa Makimbilio.
Asante. Huyu ni katibu wa Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Kagera. Sasa kuna naibu katibu ambaye ni naibu katibu mteule, atakwenda kujitambulisha na baada ya kujitambulisha nitakwenda kumoja. Tafadhali naomba ujitambulishe kwa jina lako.
Asante, mimi naitwa Prophet Kabengo Zakaria. Awali ya yote nilikuwa mwenyekiti wa Mitume na Manabii wilaya Muleba, lakini kwa leo imetokea tena neema nikapata uteuzi mwingine wa naibu katibu mkuu wa mkoa.
Asante, asante. Umepata neema ya kuteuliwa kama naibu katibu wa mkoa wa Baraza la Mitume na Manabii. Nini Baraza la Mitume na Manabii Tanzania mkoa wa Kagera watarajie kutoka kwako?
Amina. Baraza la Mitume na Manabii Kagera litarajia ushirikiano mkubwa na tunajipanga kwa ushirikiano mkubwa. Tutawafikia watu mbalimbali ambao hawajaaminishwa kwamba hili baraza ni zuri na nini, lakini tuna imani kubwa kwamba hili baraza tutawafikia kila sehemu, kijiji, kata, kila maeneo mbalimbali, na tunawakaribisha wachungaji mbalimbali ambao wako tayari kujiunga na baraza hili. Na baraza hili tayari ni baraza ambalo ni baraza kongwe kabisa, lina wigo mkubwa na watu tuna spidi kubwa sana kueneza baraza hili kila sehemu na kila kata na kila kijiji.
Asante, asante sana, asante sana. Hapa ndugu mtazamaji, kuna watu wametoka katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Kagera, na hapa kuna miongoni mwa waliohudhuria katika kikao hichi. Huyu atajitambulisha. Dadangu, unaitwa nani?
Naitwa Devota Rigawesa, natokea wilaya ya Karagwe, mji wa Kayanga.
Nini sababu iliyokufanya utoke Karagwe umbali mrefu kufika hapa mkoa wa Kagera kwa maana ya Bukoba mjini?
Binafsi nimefurahi kabisa kupewa fursa hii au kibali cha kufika mahali hapa kuhudhuria kongamano la Baraza la Mitume na Manabii. Kiukweli namshukuru Mungu sana, mkutano ulikuwa mzuri, mambo yameenda vizuri.
Asante sana, asante sana dada yangu, asante sana. Hapa kuna mwenyekiti wa wilaya ya Karagwe ya Baraza la Mitume na Manabii. Tafadhali jitambulishe.
Apostle Isaya Ndayisenga kutoka Karagwe.
Apostle Isaya kutoka Karagwe. Wewe ni mwenyekiti wa baraza katika wilaya ya Karagwe. Nini sasa mkoa utarajie kutokea Karagwe kuhusiana na swala zima la mitume na manabii?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya baraza hili la Umoja wa Mitume na Manabii ndani ya Karagwe, kwa sababu inaenda kufanya kazi kubwa sana kurejesha heshima ya mitume na manabii ambao walikuwa wamekataliwa, walikuwa wameachwa. Kwa hiyo watarajia ya kwamba heshima ya jina la Yesu linakwenda kurudi tena.
Asante, asante mtazamaji. Mtazamaji, kuna wajumbe walikuwepo, kuna mjumbe tayari ameingia kwenye gari. Tafadhali tunataka tumsikilize. Naona ameingia kwenye gari lake. Samahani mheshimiwa, habari ya saizi?
Nzuri sana, nzuri sana. Mungu ni mwema, anaweza.
Mungu ni mwema. Asante, asante. Naona umekwisha kuingia kwenye chombo chako. Umepata nafasi ya kuhudhuria kwenye Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Kagera.
Ndio, ndio, ndio.
Tafadhali unaweza kujitambulisha ni nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Mwalimu Deogratias Lawson,
Au mtumishi wa Mungu Mchungaji Deogratias au Apostle Deogratias kutoka Muleba.
Huyu anaitwa Apostle Deogratias kutoka Muleba. Pengine unafanya huduma ipi hasa?
Anafanya huduma ya kuhubiri neno la Mungu, anafanya huduma ya maombi pamoja na maombezi, huduma ya ukombozi, kukomboa watu kutoka katika vifungo mbalimbali, mikataba mbalimbali ya kutuzunguka.
Ndio. Asante. Kitu gani unakifurahia kuwa mmoja wa wajumbe wa Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Kagera?
Ni watu wenye upendo, ni watu wenye furaha, ni watu wenye amani, watu ambao hawana ila, ni watu ambao hawana hiana, halafu ni watu ambao pia wanajali bila ya kujali cheo chao, bila ya kujali wadhifa wao walionao. Ni watu ambao hata aliye mkubwa anaonekana ni mdogo na yule aliye mdogo, basi ndio hivyo. Ni watu wenye heshima na wanaojua nini maana ya utu.
Unawaambiaje wale mitume na manabii katika mkoa wa Kagera ambao bado hawajajiunga na chombo hiki cha Baraza la Mitume na Manabii Tanzania mkoa wa Kagera?
Wakaribie kwa sana kwa ajili ya kulipeleka neno la Mungu likaweza kuhubiriwa na mataifa yote, kwamba wajue kwamba Yesu ni Bwana.
Asante, asante.
Sasa nashukuru sana.
Mtazamaji, nadhani umepata fursa nzuri kabisa ya kuwasikiliza mitume na manabii na uongozi mzima kwa ujumla. Asante, endelea kutazama Buberwa TV.